Mtu kama Kanuti leo tunaona hapo hawezi kuonekana uwanjani, manake yeye ana kadi za njano kama zaidi ya mbili nadhani, kwa hiyo haimruhusu kwa mujibu wa sheria za mpira. Wewe haikukosti hiyo kuona kama mtu kama yule, mtu mnoma kama yule haonekani hapo katikati, kwamba tunaweza tusipate matokeo yoyote?
Hakika katika wachezaji ambao wamefanya vizuri katika mechi hizi mbili zilizopita, mojawapo ni Kanuti. Sio, umenielewa eh? Pengo lake hakika wapo wachezaji wenzio ambao wataweza wakaliziba, lakini umuhimu wake ulikuwa ni mkubwa sana kwenye mechi kama hii tunatafuta pointi tatu, ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu yule jamaa anapiga vichwa, jamaa anajua kunyosha mashuti eh. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mzuri kabisa ambao tulimuona tena Kagera anavyohangaika, anatafuta nini? Anatafuta nafasi za kufunga. Kwa hiyo hilo ni pengo kwa Simba, lakini pia wachezaji waliopo najua mwalimu atakuwa amelifanyia kazi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana, sio kimekuja ghafla from nowhere. Kwa hiyo unaona mwisho wa siku ataweka mchezaji ambao anaweza kaliziba na tukapata matokeo.
Sawa, baadhi ya mashabiki wa mpira walinukuliwa wakisema kwamba hatumuhitaji Ahmed Ally akanyage ardhi ya Mbagala tu, akija tutamfanyia chochote kibaya, tutamrushia mawe na kila kitu. Juzi tumeona balaa, tumeona mvua ya watu ikimiminika pale uwanja wa Zakhem, Misso Misondo kaingia pale kati, Ahmed Ally pia kaingia pale kakanyaga pale. Imekupa tafsiri gani kuona kama mtu ambaye ameambiwa kwa vitisho asikanyage na amekanyaga na hamna lolote lilotokea na wananchi wameonyesha mapenzi kama yale?
Alafu umeniuliza swali zuri sana kwa sababu nakwambiaga siku zote alipo Ahmed Ally na mimi nipo. Kwa sababu Ahmed Ally mimi mwenyewe nilikuwa naye, tumeanza msafara, mimi nimewakuta pale mission pale wakiwa tunaelekea Mbagala. Kwa hiyo tumeenda tumezunguka pale mara mbili Mbagala kabla ya kuelekea kwenye uwanja wa Zakhem. Tulikuwa naye na watu wanampigia makofi, kila mtu anafanya hivi, anafanya, hakuna tatizo lolote. Na ndio maana alishakwambia mpaka hata wale mashabiki ambao walisema siku wakasema bwana tulikuwa tunafanya kwa miemko tu, lakini hatukumaanisha. Kwa hiyo unaona Ahmed Ally amepokelewa vizuri sana na alipewa miwani kabisa mbele yangu, kapewa miwani na watu wa Mbagala. Bwana huna baya Ahmed Ally, miwani hii hapa. Na usiku hiyo aliivaa akasema, jamani asanteni sana mashabiki wa Mbagala, mmenikaribisha vizuri, badala ya kunipiga mawe mmenipa na miwani. Kwa hiyo unaona ni jambo zuri na tumefanya show nzuri kabisa, Miss Misondo wamepiga pale, tulikuwa na mzee wetu Hassan Dalali na vitu vingine vikaendelea vizuri kabisa, hakuna bugu za yoyote. Nilishakwambia hakuna mtu anaweza kumlaumu Ahmed Ally kwa kazi yake anayoifanya. Nani atamlaumu Ahmed Ally? Hata wewe mwenyewe mwandishi nikikuuliza utamlaumu vipi? Utaanzia wapi kumlaumu Ahmed Ally? Na wakati mguu kwa mguu tunatembea, kama siku ile pale mvua inanyesha tuko naye. Tena hayuko kwenye gari, amepanda pikipiki. Mpaka mimi mwenyewe tukabadilishana, mimi alipanda pikipiki yangu pia. Kwa ni jambo zuri, sisi tuna mahaba na Ahmed Ally na yeye mwenyewe anajua sisi mashabiki wote
Kwa hata mkiambiwa mashabiki leo hii bwana anatakiwa mwenyekiti tumpigie kura na Ahmed anagombea pale, kura yenu itakuwa kwa Ahmed?
Unajua kila mtu kwenye nafasi yake. Kwenye idara yetu ya habari Ahmed Ally hana mpinzani hapa Tanzania. Sio, umenielewa?
Ni Tanzania kumbe.
Ni Tanzania. Na ukitoka Tanzania ukienda Afrika nzima ni Ahmed Ally. Nakupa mfano mmoja. Ahmed Ally alienda kule Misri. Alifanya kituo kimoja cha sport cha Egypt wakati unakuja kucheza na Al Ahly hapa kwenye Super League. Nafikiri hakuna mhamasishaji au afisa habari alishawahi kuhojiwa na kituo kikubwa kama kile pale, alafu inapigwa kwa Kiarabu, alafu Ahmed anapiga kwa Kiingereza, alafu anatusafiria kwa Kiswahili. Nani alishawahi kufanya hivyo? Wewe tangu umeanza kuona wasemaji wanakuja hapa, wasemaji kutoka Tanzania, nani alishawahi kuhojiwa na vyombo vya habari kama vile Ahmed Ally? Yuko Misri kule, kipindi kinaendeshwa pale cha sport cha Egypt. Sio kitu cha masiara. Kwa hiyo Ahmed Ally kwenye nafasi yake ya afisa habari hana mpinzani Tanzania mpaka Afrika nzima.
Mpaka Afrika nzima umesema.
Na ndio maana mashabiki tukawa mashabiki bora wa Afrika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Ahmed Ally, kazi yake anayoifanya. Walimbeza sana kipindi kile alivyokuja na kispika, sini na nini. Kuna watu wale nyuma mwiko akasema mimi niingie barabarani nikamhamasishe, si watu hawamjui Aziz Ki, mimi mpaka niingie barabarani na kispika, si watu hawamjui si Pacome. Mwisho wa siku kiko wapi? Sina yeye mwenyewe akaanza kutembea kwa miguu mpaka Mbagala na wapi. Kwa hili ni funzo, huo ni ubunifu. Lazima umfuate shabiki barabarani ili umweleze nini kuna jambo gani. Huwezi kukaa pale. Haya, kama sasa hivi ukiangalia kesho hapa wanakuambia kiingilio bure. Ndio maana nishakwambia huwezi ukawa shabiki bure, huwezi ukawa shabiki bora kwa kuingiza watu bure. Tunaingia kwa pesa zetu. Hapa nina tiketi nimeshakata, sijalipiwa, sijaambiwa bure. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaingia kwa pesa zetu hapa. Wenzako wameshaambiwa bure. Alafu wameshaambiwa usipovaa t-shirt ya Yanga wewe usikanyage hapa.
T-shirt ya GSM.
Wewe unafikiri unaweza kumwambia mshabiki akakuelewa hivyo? Sio kila mshabiki wa Yanga.
Kwa sababu ili uwe na mapenzi maanake uwe na jezi ya
No, kwa sababu gani? Kuna wengine hawana uwezo wa kununua t-shirt shilingi 40,000, utakuwa umemnyima haki yake. Kuna mwingine kutokana na mazingira alipo, ametoka yuko wapi, anasema mimi nataka kuangalia game ya Yanga. Wewe unakuja kumkataza kuingia, unasema huyu sio shabiki wa Yanga. Huo ni ukosefu na ukosefu wa akili na ubunifu.
Lakini bwana Mjengi, mtu kama shabiki wa Simba Sport Club kindakindaki bwana Mchome alinukuliwa akisema kuwa Yanga wametumia system nzuri ambayo hiyo ndio system ambayo kama Simba wangeamua kunisikiliza mimi ingekuwa sasa hivi tuko vizuri kabisa. Kwa maana hiyo yeye alikuwa na mawazo, lakini Simba hawajataka kumsikiliza. Idea yake mwisho wa siku imetumiwa na Yanga na hadi sasa hivi wananufaika. Hiyo unaichakata vipi bwana Mjengi, kauli ya shabiki mwenzio wa Simba Sport Club, shabiki kindakindaki bwana Mchome akiwa anazungumza kitu kama hicho kwamba Yanga ndio system waliotumia ndio nzuri?
Allahu Akbar. Mimi nasema kwanza yule Mchome sio shabiki wa Simba na ana nini ili akasikilizwa na Simba Sport Club? Yaani si tuweze kutomsikiliza Ahmed Ally tumsikilize yule pale. Ana kitu gani?
Ana idea zake, ana mawazo.
Idea gani?
Ana mawazo.
Azipeleke kule anakoona zinafanyiwa kazi. Kwa sababu siku zote watu wakikukataa, unaona upande fulani unakukubali idea zako, peleka kule. Sio lazima ukubaliwe na watu wote. Sio, umenielewa? Sio lazima ukubaliwe na watu wote. Yeye ameona Yanga wamezipokea, aende huko huko. Kama kuna maslahi aende huko huko. Lakini Simba Sport Club sisi hatutaki watu wa namna hiyo. Sisi msemaji wetu ni mmoja tu, akisema tunafanya hivi tunafuata hivi. Yeye ameambiwa kesho aende pale, na leo hata asije. Aende kule kwa Yanga kule kwenye vitu vya bure. Si ndio maana wanapenda bure, anaenda kule.
Lakini ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Huyo sio shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Ila wewe kwa sababu unamuita kwa sababu anavaa jezi nyekundu kama mimi.
Na mimi mtu akivaa jezi nyekundu najua ndio ni shabiki kindakindaki wa Simba. Sijawahi kumkuta akivaa jezi nyingine.
Kuna wengine wanavaa kinafiki. Mtu ambao timu yake anaipenda kwa mahaba, hii nembo anaichukulia kwa uzito sana. Hata kama haifanyi vibaya, haifanyi vizuri, lakini bado utasimama na timu yako, uipiganie timu yako, lakini sio kuikajeli wala sio kuifanya nini. Toa mawazo yako chanya ili watu waweze kuyasikia, wayafanyie kazi. Na kuyafanyia mawazo chanya sio lazima ukutane na kiongozi wala ukutane na mtu fulani. Wewe ongea kama sisi tunavyoongea hapa, mambo yatafika tu kule, wataangalia, watu wanavyoangalia watajua kweli hapa tumeambiwa kitu fulani, watu wanafanyia mawazo. Sio, umenielewa? Yule hana mawazo chanya pale nani hapa Simba Sport Club. Hana lolote wa kutuambia yule Mchome. Hana.
Kwa hiyo bwana Mchome kwa kauli yake hiyo amekosea.
Mimi nasema amekosea, lakini kwa sababu tunasema kila mtu aheshimiwe mawazo yake, yeye anaona yuko sahihi, aende upande wa pili kule kule. Ayapeleke kule kule Yanga wakafanyie kazi. Akamwambia Ally Kamwe afanyie mawazo yangu kazi ili sisi tuangalie yatatusaidia nini. Sio, umenielewa?
Sawa.
Yule sio shabiki wa Simba. Yule ni nembo tunaona anavaa hivi na tunashukuru anavaa nembo ya Simba Sport Club, maana yake anatutangazia na sisi anapoenda kule kwa Yanga.
Sawa.
Anatupaisha kwa sababu watu watakuja kuangalia amevaa t-shirt ya Simba lakini inaongelewa ni Simba.
Sawa.
Kwa hiyo anaibrandi Simba pasipo na yeye na mafanikio na yeye Simba Sport.
Sawa bwana Mjengi, tuachane na bwana Mchome. Leo umesema hakuna draw hapa.
Leo hakuna draw. Piga ua, leo hakuna draw, tunataka pointi 3 ili tuweze kujiweka vizuri katika ligi ya mabingwa kwenda robo finali. Hatujawahi kushindwa.
Hamujawahi kushinda.
Hatujawahi kushindwa inshallah, na nakwambia tutapata pointi 3.
Sawa.
Tena sio chini ya goli 3.
Sawa.
Baadaye game ikiisha mimi nitakwambia.
Bwana, malizia na neno inshallah. Inshallah ni neno zito sana, mpinga shari. Asante.